Ndugu waandishi wa habari, hii ni kama ada kwetu sisi. Tunatambua inapokaribia tarehe 5 mwezi wa 5 inakuwa ni siku yetu ya msanii Zanzibar, na wadau, wapenzi wa sanaa na wasanii wote sasa tumeanza kujua, japokuwa bado haijakata katika boda kubwa, kwa sababu hii ni mara yetu ya pili kuwa na siku hii. Na hii kama tulivyosema mwaka jana, tumekuwa na siku ya msanii baada ya kuona pia ipo haja Zanzibar iwepo kwa siku hii ya msanii. Na sisi kama Shirikisho la Sanaa Zanzibar ambao tunawasimamia wasanii wote Zanzibar katika muhimili wa kitaasisi iliyokuwa iko nje ya kiserikali, tumekuja na wazo hili na tukasema kile ifikapo tarehe hii tutaiazimisha. Lakini leo hii tumeandaa press hii, lengo kubwa kuwajulisha. Kesho tukijaliwa ndio kilele cha tarehe 5 ambao ni siku ya kuazimisha siku ya msanii Zanzibar, na watu wote tayari washajua. Kwa upande wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, kwa mara hii tumesema kesho tutakuwa tuna panel discussion ambayo itabeba dhima kubwa sana ya siku hii yetu ya msanii Zanzibar. Na panel discussion hiyo itafanyika kesho saa 4 mpaka saa 7 pale katika ukumbi wa Marumaru Hotel, ambayo tutakuwa tuna panelisti tofauti ambao pia wabobezi, na mada kubwa ambazo tutakazoenda kuzijadili pale itakuwa ya kwanza, nani mwenye jukumu la kuifanya sanaa kuwa biashara, lakini pia vipi msanii ataweza kumudu kuwa mtu muhimu muda wote. Kwa hiyo kutakuwa kuna vionjo na kutakuwa kuna uwasilishaji wa mada hiyo, na wasanii ambao wote walioalikwa pale na viongozi watachangia na kuona jinsi gani tutakuwa tuna uwezo wa kwenda kuipeleka sanaa yetu ikabadilika na kuifanya katika hali ya kibiashara. Lakini pia pale tutakuwa pia tuna mwasilishaji kutoka Baraza la Sanaa ambaye tumemwalika, mrajisi wa Baraza la Sanaa, ambaye pia kesho itakuwa ukumbi wake. Lengo kubwa ikiwa ni mwamvuli wetu wa kujua sanaa ikoje. Tunataka pia kwa nafasi yake ende akajulishe umma waelewe sasa kwamba ni upi umuhimu wa msanii, anatakiwa msanii afanye kitu gani kiserikali. Tunajua wako wasanii wengi sana ambao wanasema tunafanya sanaa ni kwa kipaji, lakini hawaelewi zile mipaka yao, lakini kisheria ili wewe msanii rasmi Zanzibar wanatakiwa waweje. Kwa hiyo hapo kesho watu wataelewa. Baada ya hapo kesho tukimaliza panel discussion tutamalizia na after party. Wasanii wote wanaelewa. Kesho tutakuwa tuna after party pale ndani ya Mji Mkongwe, eneo la Posta ya zamani. Wasanii wa sanaa mbalimbali watakuweko pale kwa ajili ya kuburudika.